Hello guys, karibuni tena katika video ya leo. Asante sana kwa ambao unazidi kufuatilia video zetu, unaishare, unailike na kucomment pia. Leo nimewaletea darasa kidogo, utangulizi wa jinsi ya kucheza kinanda, jinsi ya kucheza kinanda sehemu ya kwanza, na tutakuonyesha jinsi ambavyo tunaweza tukazisoma hizi key na kuweza kuzielewa. Utangulizi kwa ambaye anaanza, inaweza ikawa ni mada ambayo inamfaa. Sasa twende pamoja tukajifunze, na hichi hapa ndio kinanda chetu, na hichi kinanda chetu kidogo ni cha tofauti. Hichi ni kinanda mahususi kwa ajili ya kutumia studio. Kwa hiyo kinahitaji uwe na software za vinanda ambazo zitakuwepo kwenye kompyuta yako. Ni tofauti na vile ambavyo unaweza ukaenda ukapigia hata ukiwa nje, ukiwa sehemu ambayo hapana kompyuta, au hata sehemu ambayo hamna umeme, ukawa umeweka betri na ukakitumia kama kawaida. Lakini hichi kinahitaji uwe na kompyuta ambayo ndani ya kompyuta kutakuwa na software za vinanda, mfano Nexus, Hyper Cavans, Hypersonics. Hizo ni baadhi ya vinanda ambavyo hizo software utahitaji uwe nazo kwenye kompyuta ili uweze kupiga kinanda chako. Kwa hiyo hichi ni kinanda tu kama PlayStation, kama key station ambacho ni cha key 61, lakini kikubwa zaidi kinakuwa na key 88 ambacho katika kujifunza nadhani kinakuwa kizuri zaidi. Lakini pia kuna cha chini ambacho kina key 49. Kwa hiyo kujua hiki haimaanishi kwamba kile cha kawaida, kinanda cha kawaida kile labda utashindwa kukipiga. La hasha. Ukijua kupiga hichi utaweza kupiga piano, utaweza kupiga pia kile cha kawaida ambacho unaweza kufanyia live performance. Kwa kwanza ni kwamba ukijaribu kuangalia kinanda chetu hichi, kuna keys za aina mbili. Kuna keys nyeupe ambazo za chini zimepangana nyeupe, lakini pia kuna hizi za juu ambazo ni nyeusi, ziko juu kidogo. Na ili sasa kutumia hichi kinanda vizuri, lazima uwe unazipiga zote za juu na za chini. Sasa kabla hatujaenda mbali, tuzifahamu kwanza hizi key na hizi noti. Ukijaribu kuangalia kwenye kinanda chetu, kuna mpangilio fulani katika hizi keys ambazo huu mpangilio ndio unaokuwezesha wewe kufahamu key mbalimbali. Kila key hapa, kila key ina jina lake. Kila key ina jina lake, na pia hizi pia zina majina yake. Kwa hiyo kwa kwanza unaweza ukaona kwamba upande huu huku tukianzia kushoto kwenda kulia kuna hizi mbili alafu zinaenda tatu. Kuna mbili alafu tatu. Kuna mbili alafu tatu. Nyeusi mbili, nyeusi tatu. Nyeusi mbili, nyeusi tatu. Sasa twende tukaangalie kwamba katika ile fungu la kwanza lenye nyeusi mbili na nyeusi tatu kuna jumla ya key 7. Kuna kuanzia hapa mpaka hapa. Ukijaribu kuangalia kuna key 7. Kuna hii, kuna hii, kuna tatu, kuna nne, kuna tano, kuna sita, kuna saba. Tukija tena kwenye hizi tena fungu la lingine linalofuata kuna key pia 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hivyo hivyo mpaka mwisho. Kwa hiyo maana yetu ni kwamba katika mziki tunazo alfabeti 7. Tuna A, tuna B, tuna C, tuna D, tuna E, tuna F na tuna G. Kwa hiyo ili sasa kujifunza, kuna kile inakuwaga ya muhimu zaidi, key C. Key C unaifahamuje kwamba hapa ni key C? Katika hizi batani nyeusi mbili upande wa kushoto, hizi batani mbili kote kwenye batani mbili nyeusi, hii ya kushoto nyeupe ndio tunaita C. Hii. Kwa hiyo tunaweza tukaona katika hizi mbili upande wa kushoto kuna hii C, lakini hizi mbili tena kuna hii C, kuna C, C, kuna C. Kwa hiyo hizi zote zinaitwa C, key C. Baada ya C tunakuja D, kwamba katikati mwa hizi key mbili nyeusi, katikati ya hizi key mbili nyeusi ndio tunapata key D. Kwa hiyo hapa kuna D, hapa kuna D, hapa kuna D, hapa kuna D na hapa pia kuna D. Baada ya D tunakuja E hapa, kwamba hizi key mbili nyeusi upande wa kulia ndio tunapata key E hapa. Kwa hiyo popote kwenye hizi key mbili nyeusi upande wa kulia tutakuwa tunapata E. Hizo zote ni key E. Sasa tukitoka E tutaingia F bila shaka. Jinsi ya kupata key za F, tutaenda kwenye zile tatu nyeusi, zile tatu nyeusi upande wa kushoto mwa zile tatu nyeusi ndio tunaanza kupata key F. Upande wa kushoto mwa hizi key tatu itakuwa hapa. Kwa hiyo hapa hii ni key F. Kuna F hii hapa, kuna hii hapa, kuna hii hapa, kuna hii hapa na kuna hii hapa. Kwa hiyo hizi key zinaitwa F. Ili kupata G kwenye hizi key tatu, zile mbili za kushoto, katikati mwa hizi mbili za kushoto kwenye ile fungu la tatu tatu, katikati ndo tunapata G hii hapa. Kwa hiyo kutakuwa na G hii hapa, kutakuwa na hapa ni G, kutakuwa na hapa ni G, hapa ni G na pia hapa ni G. Tukitoka G sasa tutaingia A. Kwa hiyo ili kuipata A kwenye hizi key tatu nyeusi, kwenye hizi key tatu nyeusi, mbili, key mbili za kutoka kulia, key mbili za kutoka kulia, yani hii na hii ya katikati nyeupe ndio A. Kwa hiyo ni key A. Kwa hiyo tunapata A hapa, tunapata A, tunapata A, tunapata A na pia tunapata A. Ili kupata key B, basi tunahesabu zile tatu, zile nyeusi tatu upande wa kulia mwa zile key tatu nyeusi, tutapata B hapa. Kwa hiyo tutakuwa na hii. Kwa hiyo hizo zote zinaitwa key B. Sasa utaweza kuona kwamba tumeshazipata majina yake zote hizi, zote hizi nyeupe. Sasa twende kwenye hizi za nyeusi. Hizi nyeusi zinaitwa note. Sasa kwenye hizi za juu zinakuwa na majina mawili. Ukiwa kwenye C inaitwa C sharp, nusu tone. Hii ni nusu noti au semitone. Kwa hiyo ukiwa kwenye C hii tunaita C sharp, lakini ukiwa kwenye D hii itaitwa D flat, D flat. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia sasa kwenye hizi zote, kwenye hizi nyeupe, kwenye hizi mbili nyeupe upande wa kushoto tutapata kuna C na kuna D. Ili kuisema hii tunaweza lakini tukaita C sharp au D flat. Hii hapa tutaita D, D sharp, D sharp au E flat. Lakini pia hii hapa tutaita F sharp, F sharp au G flat. Lakini pia hii tutaita G sharp au A flat. Hii tutaita A sharp au B flat. Kwa hiyo utaweza kuona sasa zitajirudia katika kila fungu, zitakuwa zinajirudia hivyo hivyo. Kwa hiyo zinakuwa na majina mawili. Nashukuru kwa ambao tulikuwa wote tangu tulipoanza mpaka sasa. Na mimi utakuwa umejifunza jambo, na usisahau kusubscribe channel yetu, kulike, kushare na kucomment pia kama utakuwa na swali, ushauri au maoni. Bye.